Oh,
Hali ni ngumu.
ndio hii inakuwa hivi. Ah, lo, Mungu atusaidie. Mwakitoka kule semaji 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 semaji. Hey. Kwa hiyo kwanza unampa sifa mpinzani wako amejiandaa vizuri, makosa ambayo tumeyafanya ameweza kuyatumia. Jambo la pili, tunafanya tathmini yetu kama timu kuangalia tulichezaje. Mimi ukiniuliza mechi ya jana ni miongoni mwa mechi ambayo Yanga tumecheza vizuri in terms of kutengeneza nafasi. Ziko mechi ambazo Yanga tumecheza yani ile tunashikilia roho lakini hatukupoteza. Lakini jana tumecreate nafasi kimpira zaidi ya 7 clear, lakini bahati haikuwa kwa upande wetu, zile nafasi hatukuweza kuzitumia. Wenzetu wametumia nafasi zao chache na wameweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kimpira tumecheza vizuri, lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Kwa hiyo ni kiasi cha benchi la ufundi kwenda kwenye uwanja wa mazoezi tena, ni kiasi cha wachezaji kutafakari mechi ya jana ilivyokuwa, makosa yalivyokuwa na kwenda kuyaboresha. Duniani narudia tena, hakuna timu isiyofungwa. Na sisi Yanga tulikuwa tunacheza tukiamini ipo siku kimpira hivi hivi tunaweza tukapoteza mechi. Imekuwa jana, tumesema alhamdulillah, tunaendelea na mapambano. Uzuri ni kwamba tuna faida ya pointi bado kileleni. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wana Yanga tuamue, kama nilivyosema jana, sisi ubingwa tunao bado mkononi. Jukumu ni sisi kuamua sasa. Tuendelee kupiga mdomo, tuendelee kuchambua wachezaji, tuangushe ile kombe au tushikamane kwenye hizi mechi 7. Hawa ndio watoto wetu hao. Hawa ndio wanaotupa raha kila siku hao. Inapotokea wanaamka vibaya siku moja, haimaanishi na sisi ndio siku hiyo hiyo tunaanza kujifanya kina Dr. Liki hapa tunawachambua siku nzima. Ni sehemu ya maisha. Kila mwanadamu ana siku mbaya kwenye maisha yake. Unaweza ukaamka leo hivi mambo yakawa tofauti kwenye shughuli zako. Kwa hiyo hawa vijana wetu ambao wametupa heshima, michezo 42 tulikuwa hatujafungwa. Imetokea bahati mbaya mchezo 43 hawakuamka vizuri baadhi yao, tumepoteza mchezo. Imeisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia malengo ya Yanga ilikuwa ni kubeba ubingwa, sio kumaliza msimu kufungwa. Malengo ya Yanga kubeba ubingwa, bado tuna faida ya point, tushikamane hapo sasa kutafuta uchampioni. Zuri ambao nimejifunza kwenu nyinyi wachambuzi, nimejifunza jana, Yanga ikishinda ligi mbovu, Yanga ikishinda ligi mbovu, Yanga ikifungwa usajili mbovu. Yaani hamkosi neno hapo swala la Yanga. Yaani nyinyi mna shift tu itap. Mmeshajiandaa kwamba Yanga, yaani mechi tungemshona na Dodoma goli 4. Mngesema hiyo mechi ni Antony na Mavunde hiyo. Sio maneno yenu hayo. Antony na Mavunde, Yanga ligi mbovu, wapinzani dhaifu. Tumefungwa na huyo Antony Mavunde huyo. Imehama mada sasa. Yanga usajili mbovu. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaambie kwamba nataka mashabiki wa Yanga walielewe hili kwamba huu msimu pia ni mgumu. Hata matokeo ambayo tumeyapata jana ni matokeo ya sisi kuamini katika maneno ya hovyo yanayozungumzwa na baadhi ya watu kwamba msimu dhaifu, wapinzani dhaifu na nini, unachukulia chukulia poa mambo. Msimu huu ni mgumu. Kila timu imejidhatiti. Kwa hiyo kipigo cha jana kitushtue, kituamshe wana Yanga wote. Tupambane mechi zilizobakia hizi 7 tupate uchampioni inshallah.
Ali, ni pressure kiasi
Jo ya jana ndani ya mchezo wa jana pia kulitokea sintofahamu ya kwanza kutoka kwa Djigui Diarra, lakini baadaye ikaonekana kama kuna mtafaruku kati ya Diarra na mabeki. Hii ikoje?
Hamna mtafaruku wowote, ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa mtu ambaye unajua mpira, wachezaji kubadilishana maneno katika hali ya kuipambania timu ni kitu cha kawaida kabisa kwenye football. Hayo ni mambo ambayo yanaishia kambini na mashabiki wanachama wanataka kuona timu yao ikicheza na kupata matokeo mazuri. Mambo mengine haya ambayo wachezaji wanapishana hapa, huyu anafanya hivi, anafanya hivi, ni vitu vya kawaida kabisa kwenye football. Vimeanzia uwanjani, vitaishia kwenye uwanja wa mazoezi, mechi ijayo watarudi tena kwa ajili ya kupambania timu yetu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida wala havistahili kuwa habari kubwa kihivyo.
Ni pressure kiasi gani wakati wapinzani wenu zimebakia alama 2 wanawakimbiza hivi sasa katika mbio za ubingwa?
Zimebakia alama 2. Wewe ndio umepiga hesabu hizo.
Si Simba leo anacheza?
Ah, kashashinda.
Bado.
Kwa hiyo una matokeo yako.
Ikitokea ameshinda.
Jamani, sisi hapa tuna wakati mgumu hiyo msimu huu. Ah, hey, Mungu tusaidie ya Rabbi. Ah, yani Simba acha ushamba na ushindi.
Ikitokea ameshinda.
Ah, sasa kutokea ameshinda.
Mwenyezi Mungu atusaidie. Sisi bwana, kama nilivyosema, malengo ni kuchukua ubingwa. Tunachukua ubingwa kwa difference ya pointi nyingi, sawa, Unachukua ubingwa kwa difference ya pointi moja, sawa. Unachukua ubingwa kwa faida ya head to head, sawa. Unachukua ubingwa, wananzomea hawa. Wale wananzomea mimi wale. Alafu wasichana wazuri tu kabisa. Dada wazuri wanakuwa na roho nyeusi.
Sasa mmefungwa. Imekuma.
Mungu wewe.
Imekuma.
Ah, imeniuma. Unamsalimia nani sasa? Ili iweje? Cheki meno yake wewe. Ah, imeniuma hapa.
Imekuma.
Yaani leo mimi naonekana hapa kama yaani leo mimi hapa station naonekana kama ndaro yani. Yaani kitokeza tu kama ndaro hivi.
Kama ndaro.
Ah, wewe Mwenyezi Mungu tusaidie sirudie tena hii. Halo, kwa sisi malengo ni kuchukua ubingwa. Tunachukua kwa pointi moja, tunachukua kwa kulingana pointi, yani itakavyokuwa. Muhimu Yanga awe bingwa. Na ndio maana nikasema mechi ya jana imetushtua vizuri, kila pati ikajiandaa vizuri, twende tupambane kwenye mechi zinazofuatia. Alafu kingine cha msingi, wana Yanga watakiwa wakielewe. Kesho tuna tukio kubwa sisi la kwenda kusaini mkataba na GSM kuanza ujenzi wa uwanja. Unajua hii Yanga hii inapigania ubingwa toka mwaka 1940 huko. Inapambania tu ubingwa. Na hii 2026 tupambania tena ubingwa. Lakini tukio la uwanja ni tukio kubwa kweli kweli. Kwa hiyo bwana, nawaalika ndugu zangu ni waandishi kesho makao makuu na wanachama wa Yanga watakaokuwa na nafasi, njooni pale Jangwani, tunakwenda kusaini mkataba. Ni siku ya kihistoria kuhakikisha sasa Yanga tunakwenda, unajua uwanja nao the more tunauzungumza huu na ndio vilombala vinaongezeka, unajua watu kama hawataki, kama kwanza kama hawaamini afu kama hawataki hivi, lakini niwahakikishie Ghalib Said Mohamed anakwenda kujenga uwanja Yanga, na kesho tunakwenda kusaini naye uwanja, ujenzi unakwenda kuanza inshallah. Maswali yameisha? Basi niacheni niondoke. Mchezo unaofuatia sana JKT Tanzania watakuwa kwao, ni mechi ya robo finali ya kombe la shirikisho hilo. Timu imewasili leo na moja kwa moja inaenda kambini. Tutakuwa tupo kambini hapa hapa mjini kwa ajili ya kujiandaa na hiyo mechi. Tunaamini ni mechi ya mtoano. Kwa hiyo dimension zake haziwezi kuwa sawa na mechi ya ligi. Itakuwa ni mechi ngumu, mechi yenye pressure kubwa, lakini tunaamini kwenye quality ya timu yetu inshallah tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Hali wengine wana wasiwasi, Diarra aliumia, na kama aliumia pengine hali yake ipoje, au kutofautiana ndo kulifanya akatoka?
Sasa nishajibu. Si nishajibu au bado?
Ulisema tu kutofautiana.
Yanga imeajiri madaktari. Kwa hiyo baadaye huwa wana kawaida ya kutumia ripoti za majeruhi ya wachezaji. Kwa hiyo wakishanitumia nitakwambia hali za wachezaji zikoje. Kwa sasa hivi bado, maana mechi imeisha, tumeanza safari straight Singida, Singida Dodoma, alfajiri saa 9 tumeamka, tumekuja Dar es Salaam. Kwa hiyo kama taarifa itatoka nitawaambia Diarra alipata shida gani, kama ni nyonga, kama ni nyama za paja, kama ni homa, ni vitu vya atatuambia daktari, lakini kwa sasa hivi ni tusubiri ripoti yake.
Watu wa nafasi ya pili wanasherehekea.
Nimeona jana. Nimeona jana. Haina shida. Haina shida, haina shida. Ndio mpira, ndio mpira. Ni sisi tumeangusha alama, wao wanashangilia, ndio football. Tafika siku nao wataangusha alama na sisi tutapiga msondo kama kawaida. Ndio football. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba wanayanga tutambue ubingwa upo kwenye mikono.